Ya michezo.
Mtazamaji wa Baraka TV, napenda nikukaribisha kwenye kipindi cha Ngome ya Michezo ambacho kinaangazia wanamichezo mbalimbali, wanamichezo wa soka, riadha na michezo mingine hapa nchini Tanzania. Ni kipindi ambacho kimekuwa kipindi pendwa kwelikweli, kinaitwa Ngome ya Michezo. Nikukaribishe uende kutazama, ujue simulizi mbalimbali kutoka kwa wachezaji mbalimbali wa zama hizo na kizazi kipya hapa nchini Tanzania. Leo tunaye golikipa wa zamani wa vilabu vingi sana hapa nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia Tukuyu Star Banyambala, Polisi Mbeya, Mbeya City, Lipuli FC, Wanapaluhengo, Maji Maji pamoja na Kagera Sugar, bila kuwasahau Mbeya Kwanza. Tunaye hapa, tunaenda kupata simulizi nzuri sana. Usiondoke, endelea kusalia hapo katika kipindi bora kabisa cha Ngome ya Michezo. Mwalimu, karibu.
Asante.
Mimi nakufahamu kwa jina la Aswile, lakini mtazamaji wa kipindi cha Ngome ya Michezo anataka kufahamu zaidi.
Mimi nafahamika kwa jina la Aswile Asukile Mwaikenda.
Aswile Asukile Mwaikenda.
Asukile Mwaikenda.
Tunataka tujue umeanza kucheza mpira wa ushindani mwaka gani na ni vilabu vipi ambavyo umepita? Tunataka tujue historia yako kwa ujumla.
Mpira wa ushindani nimeanza kucheza kusaini 2002 nikiwa klabu ya Tukuyu Stars.
2002. Maana yake umecheza Tukuyu Star mpaka ya mwaka gani?
2004.
2004. Kwa kifupi ni kwamba ninyi ndio mlioshuka na Tukuyu Star pamoja na Godfrey Boni Mwandanje.
Msimu wa mwisho umeshuka. Ndanja alikuwa hayupo, alikuwa ameshaenda prison.
Ameshaondoka. Alikuwa ameshaenda Tanzania Prison. Kwa hiyo mlikuwa na kina nani miaka hiyo pale Tukuyu Star?
Tukuyu ya kipindi kile ile ya kushuka daraja. Ya kushuka daraja tulikuwa na wachezaji kama akina Juma Fundi. Juma Fundi, akina mtu mmoja anaitwa Hassan Kibakuli,
Hassan Kibakuli, yes.
marehemu Saidi Mtupa alikuweko, kulikuwa kuna Juma Fundi,
Gaudens
Gaudens Mwaikimba alikuwa hayupo, alikuwa ameenda Kahama.
alikuwa ameshaenda Kahama United. Lakini wakina Emmanuel Mwagamwaga.
Mwaga Mwaga alikuweko, Mwaga Mwaga, Lusajo Mwamponda, jamaa mmoja beki anatokea Nzovwe. Na baadhi wengine na kumbuka la kidogo majina yao yamenitoka.
Nakumbuka mechi ambayo ikawafanya Tukuyu Star washuke ilikuwa ni mechi dhidi ya ni Moro United nadhani. Na goli ni kama mlifungwa na Karume Songolo kama kumbukumbu yangu iko sawa. Baada ya ile mechi mmepoteza. Mlivyorudi sasa kempu, hali ilikuwaje mwalimu?
Haikuwa mechi hiyo. Haikuwa mechi hiyo.
Ilikuwa mechi gani?
Tulianza mechi na Simba.
Mechi na Simba.
Tukafungwa goli 3-1.
Ndio.
Tulikutoka mechi na Simba tukawa tukitoka hapo tunaenda kujikamua mechi na Coast.
Kwamba mkishinda hiyo Twiga
Sio Coast, Twiga. Uwanja wa Mkwakwani Tanga, Twiga.
Tanga.
Twiga pale tukapambana tukafungwa goli 1, tukawa tuna hali mbaya sana.
Hebu subiri kwanza. Yaani hapo ndio mlipambana. Mkafungwa goli moja.
Yaani hapo tumefungwa goli 1 mechi na Twiga. Tukawa tumesalia mechi mbili tu. Mechi ya Moro United na JKT Ruvu. Kwa mechi ya Moro United tukafungwa hapo. Tukafungwa goli ilikuwa ni 2-1 nakumbuka.
2-1.
Baada ya hapo basi ndo habari ikawa imeshaisha. Kwa hiyo mechi ya JKT na huyo chana JKT tukawa tayari timu imeshashuka kwamba tunakamilisha tu ratiba.
Hali ilikuwaje kempu sasa?
Tukapoteza. Hali ilikuwa ni zamani tofauti na saizi. Maisha ya mpira zamani kwa kidogo sio mazuri sana. Lakini ukicheza mechi unauliza ukambini, maisha mengine yanaendelea.
Sasa ndio mmetoka kufungwa, mnajua kabisa hii ndio nitolee. Kama uwezo wako mkubwa unajua kabisa ofa tayari ushaanza kuzisikia sikia kutoka vilabu vingine, lakini kama ndio uko unakaa benchi unajua kabisa hii narudi chini tena.
Sasa basi inategemea na jinsi connection yako ilivyokuwepo. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta unacheza, kwa sababu ligi ya zamani kwa ionyeshwi kiukweli. Kwa hiyo mtu ili akuone lazima aje uwanjani.
Akushuhudia ukiwa unacheza.
Akikushuhudia, akikupenda, na maana msimu unaokuja tutakusajili. Yaani sasa mawasiliano mapema. Kwa hiyo ndio maisha yalikuwa yanaenda hivyo, tofauti na saizi mtu anakuona kwenye TV, akikuona watu akishapendezewa, kesho tu basi.
Ilikuweje sasa baada ya Tukuyu Star imeshuka, wewe ulitoka pale kwenda timu gani?
Polisi Mbeya ikiwa ligi daraja la kwanza.
Polisi Mbeya. Ukaamua kushuka chini sasa, ligi daraja ya kwanza.
Sasa ikabidi pale tucheze. Nikatoka Tukuyu nikaenda Polisi kwa sababu wenyewe Polisi walikuwa wanacheza Tukuyu Stars, wenyewe walikuwa wanacheza daraja la kwanza.
Okay.
Ndio tukacheza pale Polisi, tukacheza tu ya nane bora. Tukashindwa kupanda.
Mshindwa kupanda.
Ndio ule msimu anapanda Ruvu Shooting. Sio Polisi Mbeya. Ruvu Shooting ndio msimu anapanda kuja ligi kuu. Sio JKT Ruvu, Ruvu Shooting.
Ndio.
Ndio msimu huo, msimu unaokuja nikaondoka zangu kwa sababu hatukupata nafasi.
Kwa ukaenda wapi sasa?
Nikaenda zangu kucheza Lipuli.
Lipuli FC. Wana Paluengo. Walikuwa ligi kuu msimu huo.
Sio ligi kuu.
Ligi daraja ya kwanza.
Walikuwa wanacheza ligi daraja la pili.
La pili.
Daraja la pili tukacheza cheza pale.
Hapo hapo mwalimu, ilikuwaje ukaacha Polisi Mbeya ambao unacheza ligi daraja ya kwanza, ukaenda
Polisi Mbeya? Baada ya kuacha Polisi Mbeya tuliposhindwa kupanda ikarudi. Ikauzwa wapi? Mbozi, ikarudi Mbozi.
Ikarudi Mbozi.
Ikaitwa Karume tena. Yaani wakaichukua wale watu wa Mbozi kwa sababu sinunuliwa Mbozi kwa tuna Mbozi. Kwa hiyo baada hapo kila mtu na moyo wake mwepesi, si unajua maisha ya mpira na maisha ya zamani wa hela zilikuwa Hela hamna.
hamna.
Hela inaweza hamna, lazima
Mtu akikwambia hapa kuna chochote kitu basi inabidi
unaangalia. Baada hapo basi mtu kanifuata, tuenze Lipuli pale, kaangalia ngoja niende nibadilishe mazingira.
Na Lipuli ucheza msimu mingapi pale?
Mmoja tu. Mmoja tu.
Tukuyu umecheza msimu mingapi?
Tukuyu umecheza misimu mitatu, minne, kuanzia 2002, 2003, 2004.
Misimu minne. Polisi msimu mmoja.
Mmoja tu.
Lipuli msimu mmoja.
Mmoja.
Kichwa kuondoa Lipuli sasa.
Kichwa ndio hapo nipata ofa.
Ya kwenda wapi?
Kwenda Kagera.
Kagera Sugar.
Ndio pale ndio nipata ofa sasa pale, kwa sababu na penyewe ilikuwa kazi niliyofanya pale Iringa nilitengeneza ufalme yani.
Ilionekana.
Tengeneza pale ufalme, kwa hiyo wakaja wale Kagera kucheza friendly match na Lipuli pale. Tukacheza pale kwa sababu kwa na shida ya baba golikipa kumuongeza msimu unaokuja. Kwa kazi niliyofanya pale na kuna wale dawa ambao unaishi nao wakasapoti nguvu yao, basi mimi nikatoka pale Lipuli kwenda Kagera.
Na Kagera umecheza msimu mingapi?
Kagera nimecheza misimu miwili.
Misimu miwili. Ni game ipi ambayo unaikumbuka vizuri kabisa ukiwa Kagera pale?
Mechi ambayo naikumbuka ni mechi ya Simba.
Ilikuwaje?
Tulifungwa 2-1.
Mazingira ile mechi mpaka ikakufanya wewe uikumbuke ilikuwaje?
Ni goli ambayo nilofungwa.
Hilo goli lilifungwaje fungwaje kwanza?
Ni goli nililofungwa ndio nilikumbusha ile mechi, sio kitu kingine.
Ni goli la aina gani?
Kwa sababu tulikuwa tumefungwa 1-0. Ule mgoli alifunga Kijuso.
Super sub hiyo.
Ilikuwa super sub. Alipigwa pasi na Luna Moshi Boban. Alipo control nyuma kwa kuna beki wangu kutoka Ibrahim Sunzo. Chogo, tulikuwa mtaga Chogo. Ule mpira Kijuso alichokifanya alitani kama anayumba kwenda kushoto. Akarudi kulia hapa nje ya 18 akaupiga. Sasa ulivyokuja ulikuwa umehama. Sasa mimi niokote ile ule mpira ukayumba kwenye miguu kwamba ukanigonga mguu huku ukapita tobo ukarudi huku. Ile nigeuke niuchukue nikaugonga na hiki kimkono.
Kiwiko.
Mpira ukaingia nyavuni.
Nyavuni. Ndio mechi ambayo naikumbuka.
Na goli ambayo naikumbuka. Hata Kijuso sasa hizi ukimkuta ukimwambia vipi anakuambia sio nishamfunga goli, atakusimulia naye Kijuso. Kwa naye goli naye kinaonaga mimi naye anakumbuka naye. Kwa na mimi nikimwona Kijuso na mimi pia nakumbuka.
Baada ya kufunga ile goli, unajua sasa hizi kama magoli kama hayo utasikia uzembe wa golikipa, uzembe wa golikipa. Baada ya kufunga hilo goli sasa mmeingia dressing room, hali ilikuwaje?
Kwa yule ambaye anaangalia kwa jicho la kawaida atamlaumu golikipa. Lakini lazima uangalie kwanza situation ya mpira, kwa sababu mpira unapokuja sio kama rula.
Ndio.
Unaweza ukapigwa mpira hapo kafika hapo kaama. Yaani ukausudia hapo kaama, kwa sababu kuna mechi moja niangaliaga nikumbuke kwa Oliver Kahn. Bayern Munich, na alifungwa goli mita 30. Anausubiria udake hivi ulipofika hapo kama hapa. Akafunga goli ameganda adake hivi kaamia hapa mpira. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanatokea tu situation tu ya mpira.
Kipindi chenu zile betting hazikuwepo.
Beti hata simu touch hazikuwepo.
Hata simu touch hazikuwepo. Kwa kipindi hiki tungejua kabisa Aswile hapa amefanya mambo.
Kabeti. Amebeti.
Hapa amejibetia mbili ziingie nyavuni.
Lakini zamani touch haikuwa hamna.
Lakini unataka kuniambia kwamba safari yako kutoka Dar es Salaam sasa kurudi Kagera mambo yalikuwa shwari kabisa njiani?
Mambo yanakuwa shwari kwa sababu tulikuwa tuna walimu walikuwa wanatuambia mechi imeshaisha. Tusifikirie mechi, tuendelee na maisha mengine. Masuala ya mechi tutaongea kwenye viwanja vya nini?
Vya mazoezi.
Vya mazoezi. Sasa hizi hapa tumeshafungwa, hata kama kusema tutaijadili hapa Hakuna kinachobadilika.
hakuna kinachobadilika.
Twendeni viwanja vya mazoezi huko.
Tukaenda kufanya mazoezi. Na unaweza kutuambia ni mwalimu nani kipindi hicho ukiwa Kagera wewe ndo alikuwa anafundisha Kagera Sugar?
Nilikuwa na George Semgere.
George Alikuwa Mganda huyo bila shaka.
Semgere. Nilikuwa na George Semgere.
Nafasi yako wewe pale kama golikipa, Umetoka Lipuli umeenda Kagera. Maana yake pale kuna mtu ambaye ulimkuta pale.
Kulikuwa kuna magolikipa. Nilimkuta yule anaitwa Jaki. Akatoka pale akaja Prison.
Ndio.
Marehemu
nani?
Odonombo na Lucheke.
Nani ambaye alikuwa anakupa
pale? Odonombo alikuwa ni golikipa namba 1.
Ndio.
Sababu ni golikipa moja senior. Unapozungumzia Odonombo ni makipa bora sana waliokuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ni changamoto jinsi gani wewe unapambana uweze kukaa pale nafasi ya pili ili ucheze au kufika ile level ambayo Yupo Odonombo.
yupo Odonombo.
Lakini msimu unaokuja yule Odo akaondoka zake. Tukabaki mimi, Lucheke na golikipa mmoja kutoka Uganda aitwa Diplo. Yule alikaa miezi 6, baadaye akatuongezea Amani Simba.
Amani Simba. Amekuja Amani Simba sasa. Amani Simba huyu wakati ametoka prison au alivyotoka kule
ametoka Simba, wakati uko Simba, ametoka Simba.
Akati ametoka Simba ndo anakuja kwenu.
Anakuja kule.
Ushindani ulikuwaje sasa pale?
Alipata nafasi ya kucheza kwa sababu lazima kwanza sisi kwanza tulikubali ukubwa wake na uwezo wake. Tukasema kabisa ni hapa kicho kinachofuata hapa tumetoa changamoto nzito zaidi kwa jinsi yeye jinsi alivyo.
Ndio.
Ni kweli ni senior, lakini bado changamoto yake ni kubwa. Kama amekuja sisi tufanye nini? Hatuhamasishi. Tukakubali lazima acheze. Kiukweli alikuwa ametuzidi. Yaani kwa ina pingamizi. Unajua mimi kwenye mpira nilikuwa nakubali. Yaani ukiwa fiti cheza tu kwa sababu uko fiti. Amani Simba kwa akafika pale akacheza, basi msimu ukawa umeshaisha, timu ikawa imeshabaki. Mimi nikatoka zangu pale nikaenda zangu Maji Maji.
Kipindi chenu mkiwa mnacheza kulikuwa na matukio ya imani hizi za kishirikina. Kama kumbukumbu yangu iko sawa, nakumbuka kuna tukio moja lilitokea katika uwanja wa Sokoine hapo, ilikuwa ni kati ya FC ya Arusha dhidi ya 44 KJ. Kuna golikipa pale alifariki.
alikufa, Anaitwa Musa Naziri Mchomba.
Musa Naziri alifariki pale. Na watu katika ile dodoso dodoso ikaonekana kwamba sijui kuna mambo yalizidiana pale na nini na nini. Unaweza kutuambia enzi zenu sasa mwalimu golikipa bado anacheza?
Sasa si imani. Imani.
Unataka kutuambia nyinyi wakati huko Kagera, Lipuli, wapi huko yale mambo yalikuwa
ni imani. Ile imani kwa sababu kitu kile kionekani.
Sawa, ni imani lakini hizo mambo hazikuwepo.
Mambo ya ushirikina. Sina imani
kwamba leo lazima muoge dawa ndio muingie uwanjani. Sababu si kuna wale viongozi wa timu wameshaenda kufanya mambo yao, wanakupa mambo, mara uoge kwenye soksi, mara ufunge kwenye glavu.
mambo, maji oga, unaoga unafanya Kwenye glavu. Ni machache sana. Ila kuoga unapewa maji oga.
Tukio gani wewe la hizo mambo hizo nalo ulikumbuka kabisa kwamba hili
hamna ambao lililotokea?
Hamna lililotokea. Na kuna hizi mambo hizi kwamba ukiwa golikipa sijui utakiwi kuazimisha glavu, sijui socks lazima uzitunze kweli kweli kama mboni ya jicho.
Sikiliza. Zamani na sasa tofauti.
Ndio.
Zamani ukiwa ukicheza ligi kuu, ukiwa na jezi, watu wengi wanatamani jezi yao kila mtu awe nayo. Kwa sababu vifaa vilikuwa ni vichache.
Vichache.
Unakuta timu moja mko makipa 4 afu na glavu pea mbili.
Glavu?
Pea mbili.
Yaani timu nzima.
Sasa zile glavu pea mbili timu inaweka kwa ajili ya mechi. Sawa, na mara nyingi ukuta nyinyi hamjazoea kutumia glavu, mifano tu, lakini mwisho wa siku siku ya mechi ndio unapewa glavu. Sasa vipi hapo utadekeje yani kama hujazoea kutumia glavu afu unapewa glavu? Kwa hiyo unaweza ukavaa kwa kila mpeo kikao mkononi haukai. Unabisa. Hizi glavu mechi iliyopita alitumia Deliki. Deliki ndio atakuwa anazingua hii michezo yake. Unazivua, unaziacha. Lakini sasa hizi malalamiko hayo haujaona hayapo kwa sababu vifaa utandawazi ni mkubwa.
Kwa kumbe ile sisi tunasema kwamba walikuwa wanalalamika kwamba glavu hizi zina shida na nini, kumbe changamoto ilikuwa ni uchache wa vifaa.
vifaa, Kwa sababu ukuta mimi na glavu. Unakuja ukazima wewe, blaza Aswile nazima glavu ikachezee ndondo. Sawa. Kesho anakuja mwingine labda Steve, Aswile nazima glavu ikachezee ndondo. Kwa hiyo changalia ile glavu moja ambayo nilinunua mimi inazunguka kwa watu zaidi ya 20 wanaitumia. Ulikuwa ni uhaba nini?
Wa glavu.
Vifaa. Kwa hiyo sasa je, kile kifaa labda mimi na imani zile za aba na mimi kabisa hii glavu ameshaitumia Deliki. Alafu mimi navaa. Kwa hiyo unafanya makosa ya kwako kwa imani yako, alafu unakuja kuamini kama Deliki amekosea. Kumbe shida ni kitu ambacho hujazoea kukitumia.
Okay. Ni kitu ambacho hujazoea Kuitumia.
kukitumia.
Baada ya Kagera Sugar sasa umecheza Kagera Sugar misimu miwili, si ndio? Baada pale ulielekea wapi?
Nielekea Maji Maji.
Ulielekea Maji Maji.
Maji Maji.
Maji Maji.
Misimu mingapi pale umeitumikia?
Nikaa tulicheza miezi 6.
Kwa nini ulicheza miezi 6 pale?
Kwa sababu tulisumbuana kwenye malipo.
Kwa ukaamua kutoka pale.
Nikaona isiwe shida, basi mimi nikaondoka zangu.
Na unaweza kutuambia pale Majimaji ulicheza mechi ngapi?
Majimaji nilicheza mechi 4.
Mechi 4. Mechi ipi kati ya hizo nne ambayo unaikumbuka kwamba hii kweli?
Nilicheza mechi na African Lyon. Nilicheza mechi na Kagera. Nilicheza mechi na nadhani mechi 4.
Mechi 4.
Nikitulia kidogo nakumbuka mechi nyingine nilizocheza.
Na ikaweje sasa unasema kwamba Unasema alikuwa anasumbua kwenye masuala ya malipo.
Sababu kuna mechi 2 hapo niliingia.
Kwamba mpaka wanakutoa Kagera wanakupeleka kule.
Kagera mimi mkataba ulikuwa umeisha.
Mkataba ulikuwa umeisha.
Nikaenda Majimaji.
Ukaenda Majimaji. Sasa ilikuwaje wale jamaa wakashindwa kulipa?
Sasa unafahamu zile timu zinakuwa hivi, hivi.
Ndio zile janja janja au Uswahili mwingi
Mpaka unamaliza mzunguko wa kwanza hela yako hujapata. Mara saundi mishahara inasumbua huku na huku, viongozi mambo kibao, baadhi baada ya mimi kuondoka sasa wengine wakakimbia. Leo Majimaji ikaenda ikashuka daraja.
Ikashuka daraja. Na hiyo ni kwamba wachezaji wengi walifanya nini?
Waliondoka.
Waliondoka. Waliondoka sababu ya malipo.
Ya malipo ya maslahi.
Hivi mlikuwa hamna tunasema ule uzalendo kwamba tuinusuru timu ibaki?
Sasa uzalendo mnaweza mkaa kwa wachezaji lakini juu
hawana uzalendo.
Wewe utatumia nguvu nyingi lakini mahitaji yako wewe unayapata. Labda mfano mwanao anasoma, wewe unataka kumlipia ada afu unataka afaulu.
Hiyo ni ngumu.
Au mpeleki tuition afu unataka afaulu.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Aendi shuleni unataka mtoto afaulu. Atakayelaumiwa hapo ni nani?
Na kipindi hiki tupo mpeleka mtoto shule unafunga.
Atakayelaumiwa ni baba, umeshindwa kumlea mtoto.
Yes.
Kwa hata kama una football kama utashindwa kuweka maandalizi yako kwa wale wanaokufanyia kazi wakafanya kazi. Basi inakuwa ni vitu ambavyo umeshindwa kuvifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni viongozi, mambo yakawa mengi.
Miezi 6 umecheza Majimaji. Baada ya Majimaji ulielekea wapi?
Nikarudi nyumbani.
Timu gani? Mbeya City. Ile Mbeya City ligi kuu au ile ligi ya kwanza?
Msimu wa kwanza.
Ya msimu wa kwanza. Ile oya oya ile.
Ile inaanza.
Ile inayoanza.
Inayoanza.
Okay.
Ndio inayoanzishwa. Sababu kuanzisha kwa ile timu ndio ilikuwa ni changamoto ambazo mwalimu alikuwa anasema, Mwambusi ndio alipewa ile timu. Na mimi nilikuwa nimepata ofa ya kwenda timu moja inaitwa Polisi Dodoma. Lakini mzee Mwambusi akasema wanangu njoo tubaki hapa tutengeneze timu.
Ndio.
Ndio sisi tukabaki. Wale ambao walikuwa wanatamaa kwenda Polisi Dodoma ndo akaenda.
Wakina nani?
Sababu tulikuwa wawili, mimi na Bryson Mponzi.
Okay.
Yeye ndo akaenda zake Dodoma. Sawa.
Mchungaji, mtumishi wa Bwana.
Sasa ni mchungaji sasa anahubiri. Mimi mzee Mwambusi akasema baki. Ikabidi nimheshimu mzee tukabaki. Ndio kaanza ule mchakato sasa wa Mbeya City.
Ikaweje kuondoka Mbeya City?
Kaweje Mbeya City? Mbeya City mimi nilipata injury. Nilipata injury.
Ulipata injury. Ilikuwa injury ya namna gani?
Niligongana na mtu. Kwenye hizi mechi tukagongana, ilitokea injury moja hivi. Ilikuwa kama ni ya kawaida tu. Yaani kwenye mpira ni tu ya kawaida. Yaani ukiona hivi ilikuwa ni kitu ambacho ni yaani hauwezi kwanza kukizania, ni kwa roho nyepesi unasema Deriki naye pale anazingua yule.
Amejivunja yule.
Lakini kumbe ndio hilo. Ndio injury ilivyokuwa, ikawa serious, ikanipelekea nikakaa kama mwaka mzima kabisa. Kuto kucheza mpira. Nilipopona kutoka kwa nisimamia, na shukuru Mungu kwa Dr. Joshua Kaseko. Tutakuwa na mfahamu kwa Mbeya City.
Ndio.
Baada ya kunisimamia kupona, akaniambia sasa ipofikia unaruhusiwa kufanya mazoezi miezi 6.
kucheza,
Lakini miezi 6 ongeza miezi 6 mingine tena, afu baada ya kuendelea hapa nikapona, nikaendelea na mazoezi kama kawaida. Akasema sasa unaruhusiwa kufanya shughuli zako zote za kimpira. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale nikakaa nyumbani, akaja akanifuata Noriega Mwamlima.
Mwamlima. Mwalimu.
Bwana, mimi timu yangu imekuwa bingwa, wale wenda. Tunaenda wapi? Shinyanga.
Kwenye kituo.
Twende ukanisaidie.
Mabingwa wa mkoa.
Mabingwa wa mkoa. Tukaenda na wenda Shinyanga, tukapambana, tukashika nafasi ya 4. Bahati nzuri TFF akasema zile timu zote zilizokwenda kwenye kituo zitacheza ligi daraja la pili. Zile zote akarudisha ule mfumo, zote za kwenye kituo zitacheza daraja La pili.
la pili.
Ndio msimu anapanda Geita.
Okay.
Zitacheza daraja la pili. Tuliporudi ndio Mbeya, tuliporudi ndio ka mchakato wa Mbeya Kwanza naye ameshapanda. Kutoka bingwa mkoa kuja daraja la pili. Sawa. Wako kina Meko Kasekenya pale. Wakaja pale ASWILE, tunaomba tuongezee Uongezee kuwapa hamasa hawa makipa waliopo.
Vijana.
Yaani kama vile mimi nilikuwa namba ya kwanza, kama vile kuwapa hamasa, Chachu wale watoto wa kabisa yani, lakini nikiwa pale nilikuwa nawaambia tu kabisa.
Kuongeza chachu.
Mimi nimekuja kwa support.
Sijaja kucheza mimi.
Sijaja yaani kucheza nitacheza. Nikizingua nitacheza, ila sehemu kubwa siwezi mimi umri wangu nikacheza kati kijana wewe
upo na uwezo wako mzuri.
Kwa kuna Mwinyi na kipa mmoja anaitwa Aimo. Tucheze. Kwa tumecheza pale, tumeanza ligi vizuri tu. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Nikamwambia Shirazi. Na Michael Kasekenya. Hii mechi na Mkamba, Aibu anaweza akatusaidia. Yaani mimi peke yangu, mimi nikae tu nje, ila huyu anaweza akadaka.
Mkamba Rangers Ya Kilombero hiyo.
Akatusaidia, tuko Mkamba. ASWILE huyu hajacheza ligi, Shirazi mwenyewe. Sio mzoefu mechi za ugenini, kasema hata mwenyewe niliaminiwa wakati kabla si mdogo ni watu waliniamini.
Ndio.
Kwa hiyo nawe tumwamini. Aimwe leo mechi leo unadaka. Kweli brother, cheza, mimi nitakaa nje. Ila ukiona mechi imekushinda, jivunje.
sema
Tuje tukusaidie.
Tunaenda break fupi, tutarudi hapa. Mechi ikiwa ngumu, jivunje. Sisi tutakusaidia.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo unaliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipens, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakali. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu. Mwalimu, umesema kwamba ukamwambia bwana mdogo mechi ya leo naanza dhidi ya Mkamba Rangers. Lakini kikuzidia
Kuzidia kwa sababu alikuwa yani ndio mechi yake ya kwanza ile na ule uoga. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alicheza vizuri, tukamaliza mechi vizuri, alidaka vizuri. Kwa hiyo haya matukio ambayo alikuwa anafanya yeye, alikuwa akikosea, labda anasimama anamuelekeza, tulia. Haina haraka, tulia. Kwa hiyo mechi ilidaka vizuri sana. Tukapata sare.
Mkapata sare.
Ya 1-1. Kwa sababu atufunga goli la penalti. Basi toka hapo akawa anacheza mechi kwa kabisa mpaka hapa mechi ya pili akapewa akacheza. Mpaka nikasema sasa ipofikia hapa, kilichobaki hapa ni kuendelea tu kuwasimamia. Japokuwa nitakuwa niko sababu, lakini nawasimamia. Kwa yale makosa wanayoyafanya nitawaambia hapo umekosea, hii mechi imebadilika mwanangu, anatakiwa ucheze hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku akacheza msimu ule, msimu ulipoisha na mimi nikasema hapa Ndio na mimi mpira sasa naangalia maisha Mengine.
inatosha. mengine. Mwalimu, nadhani baada ya pale ndio ukaenda sasa.
Baada ya hapo nikawa siendi hata kwenye viwanja vya mpira.
Kwa nini?
Sasa singaa naangalia tu maisha mengine yanaendeje endeje. Lakini baadaye nashukuru Mungu alimfuata blaza Alex Mwambipile.
Mwambipile. Ndio.
Huyo ndo akanifuata. Wewe kwa nini hutaki kusoma? Nikamwambia sasa swala la kusoma mimi sifanyi nini?
Halipo.
Halipo.
Kwa nini usisome? Ndio akawa malumbano hapo. Akachukua hela yake akanilipia ada. Nikie 50,000 kusomea kozi wakati nini ile ya kwanza kwa nataka nini?
Ndio.
Kabla ya D.
Grassroots ya?
Kabla ya D.
Eh.
Kwa tulikuwa tukaita nini ile ya kwanza? Preliminary. Akanilipia. Aliponilipia ile hela, ile alinipa nikalipe. Ile nikaondoka nayo.
Hakwenda kulipa.
Nikawa.
Ukapiga.
Wewe kwanza akaambia mimi sina hapo, naambia hadithi za kusoma na mpira wenyewe.
Eh.
Kwa hiyo niko tofauti sana na mpira. Baba pia akaja akanikamata tena mkono mwenyewe. Twende, akanilipia ada, akanipa na nauli. Yaani Alex alinilipia ada kwa mwalimu Mkisi Tukuyu.
Ndio.
Akanipa na nauli.
Eh.
Yaani nauli ya kwenda na kurudi kila siku, akanilipia nauli zote.
Za kwenda Tukuyu na kurudi.
Kwenda Tukuyu na kurudi ndani ya wiki mbili.
Eh.
Imadi mimi nifanye nisome.
Usome.
Niliposoma pale nikasema afadhali nimesoma. Lakini baadaye akanichukua. Njoo yeye akapata timu ya Coca-Cola ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda na fundishia watoto yake. Na kipawa kipindi ndio yule bwana mdogo Chabata yule, ndio ameitwa Coca-Cola.
Magolikipa sasa. Chabata. Eh. Eh.
Na dogo moja kipa jina lake limemtoka. Nikamfundishia pale, nikamwacha timu yake akaenda nao Dar es Salaam. Akashika nafasi ya pili kule. Aliporudi tukawa tunaendelea maisha mengine yanaendelea. Kwa kuna mpango ya Tukuyu Stars. Nadhani ni msimu ambao tulikuwa tuko wote.
Ndio.
Kwa bingwa mkoa akaniomba njoo nifundishe makipa.
Makipa.
Kwa hiyo anafundisha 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 naenda narudi hivyo hivyo. Wanipa na mwisho wa siku Alex akasema kwa nini usisome kozi ya walimu wa magolikipa?
Mm.
Nikamwambia mimi kozi mimi nafanya kazi kwa sababu nakuheshimu wewe.
Lakini sitaki ama swala.
Ni swala mpeni kufundisha mimi sitaki, mimi nilikuwa nakuheshimu wewe. Baadaye akanikalisha, akanipa maneno ambayo ya kiutu uzima, ya busara, nikaona alichoongea mzee sahihi.
Ni sahihi.
Akasema mkoa wa Mbeya kuna makipa hao, makocha wa makipa waliosoma wako wawili, Josia na Eli Bomanda. Kwa nini usisome? Kamuuliza sababu, akasema Eli Bomanda sio mkazi wa Mbeya wala Josia sio. Mbeya tuna kocha mzawa wa magolikipa. Wewe ukisoma itakuwa chachu kubwa. Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana kama hili swala ngoja nifanye. Na nikaendelea kusoma sasa.
Na saizi una level gani ya elimu kwenye ukocha?
Na nabii ya golikipa.
Una B. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Sasa malengo yako ni yapi sasa? Umeshatoka kwenye masuala ya ugolikipa pale, umekuja kwenye ualimu. Uko na timu gani?
Saizi sina timu, saizi niko nyumbani nimepumzika.
Saizi uko nyumbani unapumzika. Kama kawaida yako ndio mpaka Alex aje tena.
Sababu hata msimu umeisha.
Eh?
Msimu wenyewe ushaisha, ushaona msimu umeshaisha.
Ushaisha. Kwa mwakani tutegemea kukuona sasa.
Kwa natakiwa mwakani Mungu akitupa uzima, kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Eh.
Tunaomba kwanza uzima afu haya mengine haya yanakuja.
Yatafuata. Mwalimu, katika karia yako ya kucheza mpira, mimi naamini kuna timu ulikuwa kukutana nayo, unajua kabisa leo kazi ipo, kulingana na aina ya mastreka ambao hiyo timu ilikuwa nao. Unaweza kutuambia ni timu gani? Na ni striker gani ambayo ulikuwa unamuogopa?
Ligi gani kwanza?
Ligi kuu.
Ligi kuu sehemu kubwa nafasi zilikuwa za kucheza zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu kuna watu walikuwa na uwezo mkubwa. Nafasi zilikuwa za kucheza ni nyingi. Kwa hiyo unapoipata nafasi ya kucheza unacheza. Kwa hiyo pale nikashindwa mimi kutathmini kwa sababu sikupata zile sehemu kubwa, sikupata zile mechi za labda unapata mechi mfululizo, kwa sababu unakuta leo uko juu wewe na wenyewe ni washikiki.
Nafasi. Okay. Eh. Championship?
Championship mimi sijakaa sana. Championship za mwaka daraja la kwanza. Tulikuwa tunabadilishana, ni kwa mimi Sunday, hiyo championship polisi na. Ni kwa mimi Sunday na Esau Mwangama. Tulikuwa tunabadilishana, leo mechi tatu, kesho mechi tatu, hivyo hivyo.
Tathmini yako kipindi kile mnacheza ninyi miaka ya 2000 na huko na kipindi hiki, unaona kuna usawa au kuna vitu ambavyo magolikipa wa kipindi hiki wanavikosa tofauti na nyinyi magolikipa wa miaka hiyo?
Utofauti upo mkubwa. Si zamani tulikuwa hatuna walimu wa magolikipa.
Yaani kipaji.
Yaani zamani makipa zamani kwa wana walimu wa magolikipa Tanzania.
Eh.
Kwa hiyo kufika mazoezini sisi leo tunafanya mazoezi, basi Deriki unajua mazoezi yako mawili utafanya, tutatoa, tutafanya.
Eh.
Kesho atakuja huyu na mazoezi yake mawili tutayatoa, tutafanya. Lakini ndo maisha ndo yanaenda hivyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mazoezi wenyewe magolikipa. Kwa hiyo tukiona kidogo wewe ndo una talent kidogo ya kutoa mazoezi, basi ndo tufanya kazi ya kutuongoza kila siku.
Swali la kizushi. Kwa nini magolikipa wengi wa zamani miguu imepinda?
Si mazoezi yalikuwa magumu?
Eh?
Mazoezi yalikuwa ni magumu. Zamani mwendo wa dive tu unapangiwa watu zako 30 hapa migongo, naenda unarudi, ukienda ukiwa ukonga mwalimu anasema nimewakomesha leo. Na mazoezi yenyewe yalikuwa ni magumu kwa sababu unaruka vichula, unakimbia ngazi.
Kwa ndio kwa sababu ya
Alafu na vile vile matibabu yalikuwa ni machache. Sababu dawa kubwa zilikuwa hamna, unakuta unapewa Liniment, unapewa su nini, salimia hizi su nini. Kwa hiyo matibabu yalikuwa
machache.
So umeumia goti, maumivu ya kawaida unapiga hesabu, nikikaa nisipopambana hapo kumbe ndio naendelea kuumia zaidi.
Unaendelea kuumia.
Ndio maana makipa wengi ukiangalia zamani wote wamepinda miguu.
Nikajua labda kuna mambo mambo labda.
Mazoezi yalikuwa ni magumu sana.
Na kwa nini mlikuwa mnapenda kudive miaka hiyo? Yaani kila golikipa ni kudive?
Si ndio Ilikuwa ndio slogan. Ili uonekane kipa Lazima udive, lazima ufuate pale.
Lazima uende. Tunasema mdaka kama nyani.
Kama nyani lazima ufuate pale. Lakini kumbe mpira ulikuwa utaji hivyo.
Au zile sauti za usiniumizie zilikuwa zinachanganya.
Mpira ulikuwa utaji hivyo. Za usiniumizie zilikuwa chache, za usiniumizie zilikuwa shuleni. Lakini huku Hamna.
kwamba soko ile usiniumizie zilikuwepo? Kweli?
Hamna, kwa hamna. Usiniumizie anakuja soko hili.
Mtazamaji wa Ngome ya Michezo, bado tuko na mwalimu sasa. Golikipa wa zamani lakini sasa hizi ni mwalimu wa magolikipa. Anatujuza kile ambacho walikuwa wanakifanya wao miaka hiyo na kile ambacho anaendelea kukifanya kwa miaka hii. Tunajua kabisa kwamba wachezaji wengi wa zamani walikuwa na uwezo mkubwa, vipaji vilikuwa vinawabeba tofauti na saizi kwamba wachezaji wanafundishika, lakini mchezaji wa zamani hauna uwezo, ukitegemea kufundishika ilikuwa ni mtihani mkubwa. Usiondoke, tunaenda break fupi, tutarejea hapa kumalizana na mwalimu.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo unaliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipens, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakali. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV, moja kwa moja tumerejea tena hapa na kipindi hewani ni Ngome ya Michezo. Ulikuwa na ndugu yangu Derrick hapa akizungumza na Nyanda wa Bori. Mimi nawaita hivyo magoli kipa kwa sababu shughuli ambayo huwa wanaifanya pale ni shughuli nzito kweli kweli. Nami nikukaribishe sana kwa ungo hii, tutaenda kuzungumza mambo mengi sana na kubwa zaidi tumesikia mengi akieleza sehemu ambazo amepita. Hapa tunaenda kuzungumza mambo mengine. Karibu sana, mimi naitwa Isra Mwirwa. Nyanda.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante.
Nzuri, hata mimi mwenyewe nagusagusa kwa Nyanda.
Wewe golikipa?
Nilijaribu jaribu.
Ukaacha.
Niliona siwezi. Karibu sana bwana. Sasa kwa yule ambaye anatutazama hivi sasa anataka kufahamu kwamba golikipa Asukile kwa sasa amestaafu soka, lakini Ni shughuli gani ambayo unajihusisha nayo nje na soka?
Mimi mkulima, nalima lima tu mahindi, maharage, mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali. Na tumesikia kwamba tayari umeingia darasani, umesoma na una leseni yako ambayo ni nzuri tu. Kwa siku za mbeleni tarajie kukuona mahali popote ukifanya kazi ya taaluma hii?
Tutarajie, cha msingi ni uzima. Yaani kwanza kabla yote, kabla ya kazi hiyo, naomba kwanza uzima. Mungu akitupa uhai basi tutakutana kwenye viwanja vya michezo, kwa sababu wewe mwenyewe mwana sport.
Na ni kocha wa magolikipa ama kocha wa soka kwa ujumla?
Mimi nimebezi sana na magolikipa.
Magolikipa. Okay, sawa. Na kipindi chenu wakati mnacheza, naamini kwamba magolikipa walikuwa wengi sana wenye vipaji vikubwa. Hivi sasa kwenye soka letu la Tanzania, unaonaje nafasi ya magolikipa? Uwezo wao?
Magolikipa uwezo wao, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Sawa. Na tofauti zamani na sasa hivi. Zamani kulikuwa kuna vipaji. Sasa hivi vipaji vipo lakini sio vingi, na walikuwa wengi sana, watu wengi wapendi sana nafasi ya golikipa. Kutokana na uhalisia ugumu wa nini wa maisha. Yaani uhalisia wa nafasi yenyewe ya golikipa, kama vile nafasi moja ni ngumu, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba nafasi ya golikipa kutoka ni kazi kuliko ndani. Sababu golikipa unamkuta kipa anadaka mechi zote msimu mzima kipa mmoja, kwa hiyo ushapotea. Kwa hiyo nasema utofauti upo. Sisi ilikuwa ni kipaji na uwezo, jitihada mwenyewe unajitoa ili upate nafasi. Sasa hizi unaangalia tu performance ya mtu kama mwalimu zinaendana, basi mechi hiyo nitampa.
Okay. Sawa. Na mpaka hivi sasa unadhani hili tatizo la magolikipa, hata timu yetu ya taifa tumekuwa tukilia kwamba nafasi ya golikipa ni ngumu sana, nadhani tunaweza tukatibu hii changamoto?
Inatibika tu, ni kuwapa kipaumbele walimu.
Walimu si wapo kila timu?
Wape kipaumbele walimu.
Hawapewi?
Sehemu kubwa, unajua sisi sehemu kubwa ya mpira lazima mwalimu umpe kipaumbele. Yaani huyo mwalimu wa magolikipa naye ni mwalimu.
Ndio.
Ndio maana ukiwa mazoezini mwalimu mkuu ana programu yake na mwalimu wa golikipa ana programu yake, hazishabihiani. Ila mwalimu msaidizi wa ndani na mwalimu mkuu anashabihiana, lakini mwalimu wa golikipa unakuwa na programu yako. Kwa hiyo ni fursa tu kwa hapa tu walimu kwamba wao watoe tu maamuzi yao. Maana
Sawa, kwenye swali ambalo nataka niulize, hivi huwa siku zote tunasema labda ASWILE hapa si golikipa, kocha wake labda ni Ezra, tunasema Ezra namwamini ASWILE kila siku, yaani mimi ni kocha mkuu wa timu fulani, lakini sifa zinakuja kwamba Ezra namwamini ASUKILE kila siku. Ni nani huwa anachagua golikipa kwamba hii mechi ya adake huyu, kwa sababu kuna makocha wa magolikipa na umesema mazoezini huwa wanaenda tofauti. Kwenye mapendekezo ya zile mechi ni nani anapendekeza?
Ni mwalimu wa magolikipa, sababu ndio anaye train na magolikipa, Kocha mkuu anakuja anamuuliza tu mwalimu wa golikipa, mechi hii unaanza na nani?
sio kocha mkuu wa timu.
Unaanza na nani? Wana mimi naanza na fulani na fulani atakaa sabu.
Na kwenye kupendekeza usajili wa magolikipa,
hilo ni jukumu la klabu sasa. Kama klabu kuna baadhi ya klabu zina kwa timu zinakuhusisha na timu watu wengine wanachukua maamuzi yao binafsi.
Kocha mkuu akisema anamhitaji golikipa fulani, kwa namna ambavyo timu yangu inacheza, mimi nataka nipate golikipa
Yule ndio kocha mkuu wa klabu. Yaani yule ndio general. Yule akisema inabidi wote mfanye nini? Msikilize. Atasema mimi napendekeza, nampenda nifanye kazi na kipa, lakini atakapokuja kusema nampenda, lazima kwanza aje akushirikishe wewe mwalimu. Mimi kipa fulani nimemuona, anaweza akatusaidia, hebu mfuatilie muone. Kwa hiyo wewe unamfuatilia sasa mechi zake anavyocheza, unamfuatilia, baada ya mwalimu atafanya nini? Simu unakuja atakuja kutusaidia. So mwalimu ndo anaambia viongozi, namtaka kipa fulani.
Sawa.
Na timu nyingine zinakwambia kabisa mwalimu tuletee golikipa. Kwa hiyo si mwalimu wa kipa, tuletee golikipa kuja kutusaidia.
Wewe ndio unaingia sokoni, unaenda kutazama kwamba ni yupi ambaye
fulani fulani fulani, basi unapeleka jina, ni kazi ya uongozi.
Kwa sababu na matarajio ya kuelekea huko, mimi natamani niweze kupata maoni yako. Wewe unatamani ni yupi ambaye ahusike kwenye usajili wa golikipa?
Ni mwalimu wa magolikipa.
Ndio sekta yake ambayo yeye anayofanyia kazi.
Apendekeze.
Kimhukumu kwa yeye kusajili, kwa sababu tunasema wote wanahitaji golikipa, tunazungumzia tu labda unataka golikipa akashindwa kufanya kazi inavyotakiwa, umeelewa?
Ndio.
Lakini kumbe pendekezo lile alikuwa la kwako wewe mwanani mwalimu, lakini umeletewa golikipa, inabidi ufanye naye kazi kwa sababu ndio umeletewa, ndio upo kazini. Kwa hiyo inakuja jukumu lako kwanza kumbadilisha yule golikipa aje kuwa bora. Kwa hiyo inabidi umtrain mtu awe bora bora ili baadaye afanikiwe. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini kama kupa kipaumbele cha golikipa, basi utachagua makipa wangu nitende makipa na shida na makipa wawili, mimi na makipa watano na wataka mimi katika hao watano nikipata wawili katika hao watano tu nachagua mimi majina yao, nahitaji makipa, nikipata wawili kwa watano mchezo wangu ni golikipa. Kwa hiyo hata baadaye kana shida imetokea na kufuata mwenyewe mwalimu,
Kwamba bwana hapa mbona ulifanya wewe lakini mambo hayaendi.
usajili huu ulifanya wewe, sababu na taratibu nyingine zinafuata.
Okay.
Lakini unasema nataka kipa mmoja huyo huyo, umempendekeza, lazima uweke appointment makipa wako watano. Katika watano wale unajua wanaweza wakapata wawili
Okay.
kwenye karibu yangu ambao nataka mimi kazi ikafanyike.
Sawa. Zamani kulikuwa na sifa nyingi sana kwamba magolikipa wa zamani walikuwa wakifanya vizuri sana, uwezo wao ulikuwa haupishani sana. Unadhani kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanya hivyo ni nini?
Mazoezi.
Kwa sasa unataka uniambie tofauti na ya zamani?
Mazoezi. Makipa ya zamani kwanza kwa anapenda mpira na pia kwa anafanya mazoezi, na tatu kwa apende kukaa nje, nne walikuwa na tabia kuheshimiana uwezo wa mtu. Haya mengine sio ya nini nini, hayo mengine achana nayo, lakini silaha kubwa kwa ni mazoezi. Mtu mazoezi saa 10, mtu saa 9:30 amefika mazoezi, mwalimu anakuja tu ameshaloa. Lakini saa hizi ukifika mazoezini, kipa anakusubiria mwalimu uje ndio aanze mazoezi na wewe.
Okay. Na kwa kipindi cha zamani tukisema tutajie walau magolikipa watano ambao walikuwa wakikuvutia sana, tuambie wale ambao umewashuhudia, lakini huenda wengine umecheza nao.
Nimewashuhudia miaka nyuma. Ni wengi sana wanaoja
Watano tu tunawataka.
Yaani ni wengi sana. Kuna Chachala, sawa. Kuna hawa ambao unaona kina Mwameja, Steven Nemesi, sawa. Kuna kipa hawa kina alikuwa Prison hapa MC Edwin. Unaona kuna makipa aliyopita zaidi ya Tukusazi wala zamani zamani ambao majina yao kidogo yamepotea, lakini tunazungumza kile ambacho kipo wamevutia. Wakina goli moja kwa Tukusazi alipita, nilikuwa nampenda sana hata Emmanuel Mwaisile, saizi polisi, sawa.
Na kwa sasa kizazi cha sasa ambacho tunashuhudia kwa sasa ni magolikipa wangapi ambao unawaona walau hata watatu ambao unaona kabisa hawa ni talanta, lakini wakilelewa vizuri?
Wazawa au wa kigeni?
Wazawa, Wazawa, si tuna kilio na wazawa.
Tunazungumzia wazawa, acha wanaokuja wa kigeni.
Achana na kina Diala huko.
Wapo wakina Ishi, wakina Foba, hawa wakina Mwakyusa hawa ambao wakina Yona, ile ndo wakina Chalamanda, sawa. Kienda hapa Coast kuna wale wakina Chuma na nani. Kwa hiyo ni makipa ambao kuna mtoto mmoja huko Fountain Gate ana umri mdogo hivi, nani jina lake nani, Machupa si Yaani hivyo ni vizazi ambavyo unavyovizungumzia, sababu ukimtoa Aishi Manula unakuja kwenye kizazi cha kina Foba, kina Yona, kina nani.
Machupa ya.
Kwa hiyo naamini tukiendelea hivi tutapata makipa ambao ni bora zaidi miaka inayokuja.
Yeah. Sawa. Na katika karia yako ya ugolikipa, sababu ndio eneo ambalo umecheza kwa kipindi chote, ukitazama mpira wa nje na mpira wa ndani hapa kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni golikipa gani duniani ambaye alikuwa anakuvutia sana, unasema huyu ni mfano wangu wa kuiga?
Mudaka ambayo nimeshuhudia,
Yani alikuwa mfano wako, unasema yani
japokuwa timu yake sio mpenzi, mimi sio mpenzi wa timu yake.
haijalishi, lakini yeye unakubali uwezo wake kwamba huyu bwana huyu
Yaani sio mpenzi wa timu yake.
Nani?
Pamoja na Peter Schmeichel.
Toka wapi huyo?
Alikuwa Mdenmark kwa Manchester United.
Ulimkubali sana. Na ulikuwa unatamani kwamba na mimi siku moja.
Ukimuondoa huyo, anayefuata hapa mzee mmoja kwa alikuwa Juve, Gigi Buffon.
Buffon. Amepiga yule mzee hadi umri umeendaenda enda na
Lakini muda wangu alipita Schmeichel.
Okay. Na kwa Tanzania hii?
Ambao
Tanzania hii?
Role model.
Wengine sasa hizi ukitazama magolikipa wengi ambao
Kwa kizazi cha nyuma role model alikuwa Mohamed.
Mohamed. Sawa. Umesikia hapo kwamba mfano wake wa kuigwa Mohamed yumo ndani. Sawa, tukiwa tupo ukingoni ukingoni bwana, mimi nakumbuka wakati najaribu jaribu kucheza, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nasema ukifika kwenye swala la penalti nasema mimi sio mzuri sana, lakini kuna goalkeeper namuona ni mzuri sana. Wewe ulikuwa na sifa ya hata sana penalti, siri ya mafanikio ilikuwa ni nini hasa?
Kwanza penalti huwa haifundishi. Hakuna mwalimu duniani anayefundisha kipa kudaka penalti.
Ndio ile wanasema nenda kokote unapoona mawazo yanaenda.
Hakuna, hakuna. Ila kudaka penalti ni hesabu zako wewe na mpigaji, sababu kila mtu anaenda akapiga, sasa huyu anakuja kupiga penalti kwamba nikiondoka mapema hapa nitafunga, ngoja nichelewe kuondoka. Kwa hiyo zile ni hesabu ambazo unaweza ukaja ukatisha kama unataka kutisha, kama unapiga mimi nikakimbia ukapiga, lakini kama unataka kupiga juu lazima atatisha. Akitisha mimi nasimama, nikisimama tu najua hesabu zako tayari pale zinabadilika kwa muda huo huo, kwamba uhesabu kama nitapiga upande wa kulia, lakini mbona huyu hajaenda kushoto? Kwa hiyo ukija ukirudi, mimi mpira nauona. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia sana, walimu wanatufundisha sisi, wakasema cha kwanza usiangalie mwili wa mtu, angalia mwelekeo wa nini wa mpira. Kwa hiyo sehemu kubwa nilikuwa nadili sana na mpira mimi, kuangalia mimi naangalia ule mpira utakapotoka ndo utajua kabisa mpira unaelekea wapi, una kasi gani, yaani kasi yake ya mpira na mwelekeo wake.
Okay, sawa. Hivi unataka nifahamu pia mpira mwepesi wa kupanga watu kati ya kona na
Mpira
mwepesi kupanga wachezaji wako na ikakusaidia kama golikipa. Huwa tunasikia tu kwenye mwamba.
kama niko ni sasa kwenye kona na free kick, kwenye kona ni kujiposition. Kona inajieleza, lazima tukabe.
Lakini free kick
Sawa? Lazima kwenye nguzo uweke watu, sababu ni eneo la wazi, lazima utoke. Lakini free kick lazima upange watu. Lazima upange Sasa hawa watu unawapangeje?
Watu.
Tukio limetokea unawapangeje? Na mwalimu wako amekufundisha nini?
Hivi nayo ni kufundisha.
Sababu si vitu vinajieleza. Ukiwa kwenye engo hiyo utakaa watu watatu, ukiwa hapa watu wawili, ukiwa hapa si wanne, ukiwa hapa watano. Kwa hiyo tunawapangeje?
Najua tu unachukua wale wanne.
Utakuta kuna sehemu ambayo napaswa wakae watu wanne, wewe unaweka watatu. Tayari kwenye kanuni za golikipa kwamba umeshajificha. Umeshanielewa? So wako watano. Watu wanne si wanaishia hapo. Huyo watano kwa maana wewe ukisema ongeze watano kwamba wewe utoke kwenye posti usogee pembezoni ya goli. Goli umeliacha huko. Mpigaji akija akipiga hapa na kufunga. Kwa sababu goli umeliacha. Lakini kama sheria inasema unatakiwa upange watu watano, wanne. Panga wako watu wanne, afu sehemu ambayo mpira unauona. Yaani mpira unatakiwa uone.
Natamani nishuhudie upate walau ndoto yako ya kufundisha haraka haraka nione yako.
Unafundisha sababu tunaelekea kabisa Paulo kwa sababu ukipanga watu watano ni shida. Sisi tunasema ukinipangia watu pa wanne, pa watatu kuweka watano, mtu anakufunga kwa sababu ule mpira kipa utauchungulia. Yaani utakuwa na wewe uko nyuma ya ukuta sababu umejificha hauoni. Kwa hiyo ukipiga ule mpira utauchungulia hivi. Alafu utarudi.
Na hapo ndo unafunga.
Sasa ukuta wa striker ambaye ni mjanja ukichungulia mwanzo hivi, unaporudi anapiga. Ukija kuangalia mpira umeshafika na kasi ya mpira ni kubwa ukipata ni goli.
Kabisa.
Kwa hiyo wanasema haiwezekani. Pale panga watu watatu tu. Akisogea hivi ndio unajua hapa ndipo kani sasa hivi. Nasema mpira wangu vizuri na daka vizuri.
Sawa bwana. Kwa kukamilisha nataka tukamilishe uwanja Ngoma.
Nimecheza.
Zao la uwanja Ngoma.
Ni lazima.
Huu uwanja tukikupa sasa nafasi kwamba uelezee uwanja Ngoma kwa dakika hata mbili.
Ni uwanja ambao kwa ni sehemu ambao kwenye maisha ya utotoni usipocheza uwanja Ngoma wewe boli haujui.
Eh?
Hao mpira hujui.
Ukipata nafasi uwanja Ngoma.
Zamani tukicheza uwanja Ngoma? Wewe haujui kucheza mpira wewe. Haujui uwanja Ngoma, wewe mpira hujui. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kizazi cha Mbeya. Yaani mtu yote lazima acheze uwanja Ngoma. Yaani usipocheza uwanja Ngoma zamani wewe boli haujui. Haujui, yaani tupishe ndio mpira wako hujui. Sababu ni sehemu ya kucheza watoto. Yaani watoto ambao wanataka wacheze waonyeshe vipaji vyao, kwa ni sehemu ile. Sasa kama sehemu haupo wewe tutakujaje kama mchezaji? Kwa hiyo vizazi vingi sana vimetoka kwenye uwanja huu. Vingi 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 vingi.
Na historia gani ambayo wewe katika uwanja Ngoma hutakaa kuisahau maishani mwako?
Nilihama timu.
Eh?
Nilihama timu. Nilisaini sehemu mbili. Nikaondoka zangu.
Na hela ulichukua?
Hii timu yangu sikuchukua hela. Ni timu ambayo nilikuwa nayo. Kwa timu moja ilianzishwa inaitwa Barcelona. Sasa Barcelona wanataka kunisajili. Timu hii ilikuwa tunafanya haina hela. Nimesaini kama leo, nimepiga picha kila kitu. Nimetoka mazoezini kwanza Ngoma na vitaka nikutana na viongozi wa Barcelona. Unajua maisha ya utoto. Wakanikamata wenzetu. Saini, nikasaini, nikapiga picha.
Umesahau umesaini.
Au ndio usaini jana kwa saini. Akanipa pale hela zangu za usajili. Hazikuwa nyingi tu, kama shilingi 17,000 sijui
Kwa kipindi hicho zilikuwa nyingi.
17,000 pale nikapiga picha, akanipa na nikapewa na viatu. Nikasaini. Nikasema hapa liwao na liwe, kama nitafungiwa acha tu mimi nifungiwe. Ule utoto ule, ile akili utoto wenyewe ni shida sana. Kwa hiyo nikachukua ile hela, kesi nikaachia viongozi. Watajua na wao kwenye kikao cha timu iko huku na huku, lakini nashukuru upande wa timu yangu ya White Family alikuwa kocha Makamu wa Rais. Akatumia tu busara. Tamtoa ASWILE kwenye usajili, kuna ile kamati ya uwanja Ngoma ya viongozi ya ukaguzi. Mimi namtoa ASWILE basi naweka mtu mwingine, ASWILE mwacha acheze. Makamu wa Rais akatumia busara hizo. Na mimi nikatoka pale White Family nikaenda zangu Barcelona. Ndio mpaka nakuja kuchuja niko Barcelona.
Ulijutia lakini kufanya uamuzi huo?
Sasa unafahamu maisha, unajua kipindi kile kwa kaangalia kwa sababu White Family ilikuwa ni timu ambayo haina hela. Sawa. Timu ambayo ina hela nini, picha mwalimu anakubembeleza ana hela, lakini kwa mtu amekuja na hela, amekuletea kiatu cha shule. Sawa, amekuletea madaftari, uniform za shule, kila kitu amekupa na 20,000. Hapo amekuja na katoni kama 4 5 za sukari na chumvi kwa wazazi. Hapo timu imecheza miaka miwili hata kiatu hajanunuliwa. Unasaini tu pale, madu uchukue tu vile vitu basi. Kama atakufungia atakufungia. Kwa hiyo mimi kwa inatakiwa nifungiwe. Lakini busara za Makamu wa Rais akasema basi mimi namtoa kwa usajili, nipeni nafasi nimweke mtu mwingine. So mimi nikaenda zangu Barcelona. Toka hapo nikaacha hadithi hizo, kwa haija hazitakuja kunisaidia.
Sawa bwana. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na kila la heri katika ndoto yako ambayo unatamani kufika huko kufundisha. Tunatarajia kuona mazao kutoka kwako.
Inshallah Mungu atatusaidia.
Sawa. Sawa, anarejea ndugu yangu hapa Deriki hapa, tutaungana naye walau tuweze kuzungumza mawili matatu. Baada ya hapo
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo unaliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipens, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakali. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibu.
Naam, mtazamaji wa Baraka TV, moja kwa moja ndugu yangu Deriki karejea hapa. Bwana Deriki.
Naam.
Nyanda tumemsikia.
Yes.
Na kuna kimbwanga naweza nikasema hivyo ambacho amekisema kutoka pale uwanja Ngoma. Acha. Umewahi fanya? Kwa sababu na wewe si umepita.
Mimi nimecheza.
Ah, kuna kile kimbwanga alikifanya.
Kile cha kusaini timu mbili tofauti?
Wewe.
Hamna, mimi haijaitokea.
Unajielewa kweli?
Mimi haijaitokea kabisa.
Kwa na usimamizi wa mtu.
Ah, no. Alafu mimi uwanja Ngoma nimecheza timu moja tu, Kasenyenda.
Sio kuwa na kiwango.
Baada ya hapo nikaenda Foisa.
Kiwango kilikuwa cha chini.
Eh? Tutakutana tu na timu ya Azo, utaenda kuona mambo yangu.
Sawa bwana. Baba Nongi, tukimzungumzia Aswile ni golikipa wa aina gani?
Kwa Mbeya, kwa Mbeya
Kipindi hicho na saizi utatuambia ni golikipa gani ambayo unamfananisha walau anaweza kuelekeana naye.
Kwa Mbeya nasema ni miongoni mwa magolikipa wazuri ambao walikuwepo miaka hiyo. Aswile ni mmoja wapo kwa kizazi chao. Lakini baadaye wakaja baadhi ya vijana wakina Rajabu, nao ni miongoni mwa magolikipa wazuri, wakina Sile. Lakini ninapozungumzia golikipa ambaye tunaweza kusema amecheza kwa mafanikio, basi Aswile ni miongoni mwa magolikipa ambao amecheza kwa mafanikio, sababu ashacheza ligi kuu na umeona idadi ya vilabu ambavyo amepita. Unajua ule wingi wa vilabu maana yake inaonyesha ni namna gani ambavyo mtu alikuwa na uwezo mkubwa Sababu kama hauna uwezo mkubwa huwezi kuhitajika na vilabu vingi.
kabisa.
Unaweza kucheza tu klabu moja, klabu ya pili, baada ya hapo shughuli kama imeishia pale. Lakini yeye umeona amecheza Polisi Mbeya, akacheza Tukuyu Star, kacheza Kagera, kacheza Lipuli, kacheza Mbeya City, kacheza Mbeya Kwanza, Maji Maji. Yote hiyo ni ishara kwamba uwezo wake ndio uliomfanya akaenda kucheza sehemu zote hizo. Kwa ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana ambao tunajivunia ndani ya mkoa wa Mbeya, na ni miongoni pia mwa walimu ambao tunajivunia ndani ya mkoa wa Mbeya.
Sawa bwana, umezungumza hivyo, lakini kwa sasa golikipa ambaye unamuona wanaweza wakakaribiana karibiana uwezo ni golikipa gani?
Kwa wale magolikipa waliopo wanaotoka ndani ya mkoa wa Mbeya au magolikipa kwa ujumla Kwa sasa hizi miongoni mwa magolikipa ambao wanaweza kawa na wanaendana na uwezo wa Aswile kipindi hicho, wapo vijana ambao wanachipukia, wakina Zuberi Foba, unaona ni miongoni mwa magolikipa wazuri, wakina Dani Mgole ni golikipa mzuri, lakini wakina Aishi Manula au magolikipa unaona kabisa ni magolikipa ambao wanaendana na uwezo ambao alikuwa nao kocha Aswile miaka hiyo, sababu mtu kucheza timu si chini ya nne, unaona kabisa ni namna gani uwezo wake ambavyo ulikuwa uko vizuri, sababu tofauti na hapo huwezi kucheza timu nyingi, uwezo wako kama mdogo, naweza nikakubeba mimi leo, kesho kutwa ukakosa timu.
ligi ya Tanzania kwa sasa?
Lakini yeye kwa uwezo wake tunaona amecheza Lipuli, kacheza Mbeya Kwanza, kacheza Mbeya City, Maji Maji, Kagera, unaona Polisi Mbeya, uwezo wake ndio uliomfanya aende akacheze timu zote hizo.
Sawa bwana, una lolote?
Mimi sina.
Kwa nini huna?
Tumemaliza.
Unajua unalo.
Mimi naitwa Derrick Elias, ukipenda niite Baba Nongi.
Sawa, mimi naitwa Ezra Mwilo, lakini mimi siwezi kusaini timu mbili. Baba Nongi alishindwa kusaini timu mbili kwa sababu alikuwa hana kiwango Cha kucheza.
cha nini? Nikajua labda cha sukari mwilini.
Ah, hapana, ulikuwa una performance ile ambayo inawavutia wengi.
Nashukuru.
Ngome Ya michezo.